Mambo vipi? Ni siku ya Ijumaa tarehe 10 mwezi Januari mwaka 2025. Hebu kwa haraka haraka tuangalie dirisha la uhamisho wa wachezaji wa soka barani Ulaya liko vipi hii leo katika fununu za uhamisho. Tuanze na mabingwa wa EPL Manchester City. Inaaminika kwamba wanafanya kila wawezalo ili kuhakikisha kwamba wanakamilisha usajili wa winga wa timu ya taifa ya Misri anayefahamika kama Omar Marmoush, umri wa miaka 25, anachezea klabu ya Eintracht Frankfurt nchini Ujerumani kwa takriban pauni milioni 67. Amekuwa moto wa kuotea mbali katika Bundesliga akiwa amecheka na wavu mara 13. Ni wa pili kwenye orodha ya wafungaji bora nyuma ya Harry Kane ambaye amefunga mabao 14 msimu huu. Vilevile amefunga mabao 18 kwa ujumla na kutoa assist 11. Inamaanisha kwamba katika ligi tano bora za soka barani Ulaya ni wa pili nyuma ya Mo Salah. Mo Salah amekuwa moto wa kuotea mbali msimu huu akiwa na jumla ya mabao na assist 38, huku Marmoush akiwa na jumla ya mabao na assist 29. Viongozi wa ligi kuu ya soka nchini Italia Serie A, Napoli wanakamilisha usajili wa kiungo wa timu ya taifa ya Denmark Philip Billing, umri wa miaka 28, kwa mkopo kutoka klabu ya Bournemouth nchini England, kukiwa na uwezekano wa kufanya rasmi usajili wake kwa takriban euro milioni 10. Lakini mchezaji ambaye anatarajiwa kuondoka katika uwanja wa Diego Armando Maradona mwezi huu wa Januari ni winga wa timu ya taifa ya Georgia Khvicha Kvaratskhelia aliye na umri wa miaka 23. Kumekuwa na hali ya hatihati kuhusiana na mustakabali wake, hasa ikizingatiwa kwamba mkataba wake unakaribia kukamilika. Vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain wako mstari wa mbele hivi sasa wakiwa tayari kulipa takriban euro milioni 80 ili kumsajili mchezaji huyu ambaye amekuwa nguzo muhimu katika safu ya mashambulizi ya klabu ya Napoli kuwasaidia kusalia kilelea katika Serie A msimu huu wakiwa na lengo la kunyakua taji la ligi kuu mwisho wa msimu. Lakini si PSG pekee, bali hii leo duru zinaarifu kwamba Manchester United pamoja na Liverpool ni miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha nia kutaka kumsajili Khvicha Kvaratskhelia. Liverpool, Chelsea pamoja na Newcastle United wanapanga kuivamia klabu ya Bournemouth wakiwa na lengo la kusajili baadhi ya wachezaji wao. Miongoni mwa wachezaji hao ni fullback wa timu ya taifa ya Hungary Milos Kerkez, umri wa miaka 21, pamoja na winga wa timu ya taifa ya Ghana Antoine Semenyo aliye na umri wa miaka 25. Newcastle United wameonyesha nia ya kutaka kumsajili kipa wa timu ya taifa ya Uingereza Aaron Ramsdale, umri wa miaka 26, anayechezea klabu ya Southampton. Hii ni iwapo The Saints watashushwa daraja mwisho wa msimu huu, manake wamekuwa wanashikilia mkia na hawajakuwa na matokeo ya kuridhisha. Vilabu kadhaa katika ligi kuu ya soka nchini England vinapanga kumsajili fullback wa Uingereza ambaye anachezea klabu ya Crystal Palace Tyrick Mitchell, miaka 25. Manchester United pamoja na Arsenal wanamng'ang'ania mshambuliaji wa timu ya taifa ya Cameroon Bryan Mbeumo aliye na miaka 25 katika klabu ya Brentford. Klabu ya Nottingham Forest inapanga kumrejesha katika ligi kuu ya soka nchini England kiungo wa Brazil Douglas Luiz, miaka 26, kutoka Juventus nchini Italia. Hajakuwa na wakati mzuri tangu ajiunge na vigogo hao wa Serie A. Brighton ya Uingereza pamoja na Borussia Dortmund ya Ujerumani zina mmezea mate kiungo wa Uingereza Harvey Elliott, umri wa miaka 21, kutoka klabu ya Liverpool. Baada ya kumpiga kalamu mkufunzi Sean Dyche hiyo jana, klabu ya Toffees yaani Everton inapanga kumrejesha kocha wa zamani David Moyes, umri wa miaka 61, ili kuongoza kipindi kilichosalia. Wananyundo West Ham United ni miongoni mwa timu ambazo zinamvizia mshambuliaji wa England Marcus Rashford, umri wa miaka 27, ili kumsajili kwa mkopo kutoka klabu ya Manchester United. Vilevile West Ham United pia wanammezea mate mshambuliaji wa timu ya taifa ya Canada Jonathan David aliye na miaka 24 kutoka klabu ya Lille nchini Ufaransa. Ingawa kocha wa Arsenal Mikel Arteta amekuwa akimfuatilia mshambuliaji wa Uswedi Alexander Isak kwa muda mrefu hivi sasa, duru zinaarifu kwamba itakuwa vigumu kwa wanabunduki kukamilisha usajili wake, hasa ikizingatiwa thamani yake hivi sasa. Magpies wanataka zaidi ya pauni milioni 115 ili kumwachilia mchezaji huyu ambaye amekuwa nguzo muhimu katika safu ya mashambulizi. Msimu huu amefunga mabao 15 Ikiwemo 13 katika ligi kuu ya soka nchini England. Arsenal huenda wakalazimika kuuza baadhi ya wachezaji kwa bei ya juu ndiposa wapate hela za kumsajili Alexander Isak na kusawazisha vitabu na matumizi ya hela. Na tukimalizia na huko Hispania ni kwamba mlinzi wa timu ya taifa ya Uruguay Ronald Araujo ameonyesha nia ya kutaka kuondoka klabu ya Barcelona huko Juventus ikiwa mstari wa mbele kutaka kumsajili. Na hatimaye, kulingana na utafiti uliotekelezwa na kampuni ya CIES, kiungo wa England na klabu ya Real Madrid Jude Bellingham, umri wa miaka 21, ndiye mchezaji ghali zaidi ulimwenguni hivi sasa ikiwa thamani yake ni pauni milioni 210.7. Anafuatwa na mshambuliaji wa Norway na klabu ya Manchester City nchini Uingereza ambaye ni Erling Braut Haaland, umri wa miaka 24, thamani yake ni takriban na pauni milioni 185.7. Watatu kwenye orodha hiyo ni winga wa Brazil Vinicius Junior anayechezea vigogo wa Uhispania Real Madrid, thamani yake ni pauni milioni 172.4, na wa nne ni winga wa Uhispania Lamine Yamal na klabu ya Barcelona, umri wa miaka 17, thamani yake ni pauni milioni 151.1. Kylian Mbappe ni wa tano ikiwa thamani yake ni pauni milioni 146.9. Alafu wa sita ni winga wa England na klabu ya Arsenal Bukayo Saka, miaka 23, thamani yake ni pauni milioni 131.9. Florian Wirtz, mshambuliaji wa vigogo wa Bundesliga Bayer Leverkusen na timu ya taifa ya Ujerumani, umri wa miaka 21, thamani yake ni pauni milioni 126.7. Alafu Cole Palmer anafuata, kiungo wa England na klabu ya Chelsea nchini England, umri wa miaka 22, thamani yake ni pauni milioni 125.7. Alafu anayefuata ni Phil Foden, miaka 24, wa Manchester City, thamani yake pauni milioni 121.2. Wa mwisho kwenye orodha hiyo nafasi ya 10 ni Rodrygo, winga wa Brazil na klabu ya Los Blancos nchini Hispania, umri wa miaka 24, thamani yake ni pauni milioni 118.4. Mwisho wa makala leo.